Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3. Leo niko pande za Keko. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment vile vile. Ingia pale andika Abi Mastori. Leo hii kipindi chako kilichokuwepo hewani kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Leo hii nataka tuwahoji marafiki zangu ama wadau wa mpira sasa hivi. Habari zenu?
Salama blaza, vipi?
Safi kabisa. Mimi wananiita Abi Mastori, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Sharukani.
Sholkani. Wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Simba Sports. Hebu niambie usajili wako wewe unauonaje sasa hivi?
Mimi nafurahi sana usajili wa Simba, babu kubwa. Katika sajili ambazo zimefanyika Simba msimu huu. Msimu yani usajili wake mkali sana kuliko sajili zote, yani msimu huu Simba afanya usajili mkubwa.
Hebu niambie kama upi usajili ambao wewe unauona uko vizuri?
Kwanza kurudi Konde Boy, Miquissone, balaa kubwa. Akramo, sawa? Kwa mtu mmoja na Clatous Chota Chama yupo. Che Malone. Babu, hatari sana. Bonge la hatari.
Wewe mwenyewe jinsi unavyoona watatoboa klabu bingwa?
Simba wengi wanaikadiria. Oh, Simba mbovu, Simba mbovu, lakini klabu bingwa ndio michuano ya Simba Sports. Hakuna michuano ambayo Simba anatoa macho kama klabu bingwa. Mimi naamini Simba atatoboa klabu bingwa.
Sasa mbona majirani wanasema kwa nini paka mulifika paka hatua ya penalti? Kwa nini msingewafunga tangu mwanzo wakati usajili wenu ni mzuri?
Sadakta. Unajua blaza, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na sare. Na mechi ile haina mtu kutoka, lazima mtu afungwe. Kama wao wana timu nzuri, kwa nini wasingetufunga mapema? Kwa na wao timu yao mbovu kama yetu.
Wanasema kwamba kuna ATM vile iligonga katika muamala. Kweli?
Sio kweli. Tumenyimwa penalti.
Kweli hayo unasema?
Swadakta, swadakta.
Mshabiki wa Yanga yuko wapi hapa? Mshabiki wa Yanga? Mshabiki wa Yanga yuko wapi?
Wamejificha.
Mshabiki wa Yanga yuko wapi?
Huyu hapa, njoo blaza, njoo blaza.
Maneno ambayo anasema huyu bwana labda hujayasikia. Anasema kwamba ilitokea penalti pale katika ngao ile ya jamii kwamba walibaniwa, si ndio?
Swadakta.
Hayo maneno anasema ni kweli?
Sikubaliani na hilo.
Blaza, nakukumbusha.
Sikubaliani kabisa na hilo.
Nikumbushe.
Kibu Dennis kachukua mali, kadribo, kamchukua beki wa kwanza kaingia ndani. Aucho katokea Sumba Gago, kaenda kachapa. Ndefa ka finish.
Hamna. Hiyo Kibdi kwanza kajiangusha mwenyewe. Alipokuwa karibu na adui kajiangusha mwenyewe, ila kukanyagwa ule mpira kukanyagwa kabisa pale. Au kanyagwa yeye kalala chini.
Hapo isitoshe blaza, ukisema kwamba sisi tumeshinda kupitia penati, mimi nafikiri sisi tunajua zaidi kuliko wao. Kwa sababu penati zilitoka penati 5 katika kila timu. Sisi tumpiga 5, tumeweka zote kambani. Alafu wao wamepiga penati 5, sisi Alisalim kacheza 2. Ila yule ambaye anasema anadaka mishale sijui na nini yule hakudaka hata moja. Kwa hiyo hawa jamaa itakiwa si watupe maua yetu kwanza, sisi tunaweza kupiga na kudaka vile vile tunajua.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho hata kidogo, sikubaliani.
Sasa kama kweli wewe ungeweza kabisa na timu yako labda ina usajili mzuri, kwa nini mungefika hatua ile ya penalti wakati mungeweza kuwafunga mapema?
Sisi tulichokosa pale ni striker, maliziaji mbele pale. Basi ndo kinachotusumbua. Uwezo tunao na mpira umeona uliochezwa. Tumekosa tu striker pale. Basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia pengo la Mayele linaonekana?
Ndio.
Kweli unawapa mashabiki ruksa kwamba ya kuongea?
Ndio.
Kwa hiyo Yanga bila Mayele sawa sawa hakuna kitu.
Hamna.
Ongea vizuri bwana.
Hakuna kitu sema.
Hamna.
Hujasema mpaka useme.
Bado. Msonda mbona yupo? Msonda yupo. Msonda yupo bado anatumbuiza unaona.
Mimi nachokuuliza, watu walinipata kuniuliza na kuniambia kitu kimoja, kwamba mlimwajiri yule mcheza Masingeli kabla ya mpira. Je, hayo maneno yana ukweli wowote?
Hamna.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo, yupo.
Ongea bwana, yuko hapa au yuko Saudi?
Bado. Hilo tunajua sisi. Kama ameenda kule tungewaambia, sawa? Tungewaambia kwa karudi kwao, yuko hapa hapa Bongo bado yupo.
Tetesi mbona anasema kama vile alikuja kula hela vile?
Ndio maana umeshasema tetesi. Ukweli bado uko pale pale kwamba yuko Bongo.
Bwana mkubwa unasemaje?
Kwa mimi ninachokiona Yanga wametuletea Kalinyo mwingine, kwa sababu haina kuficha, kwa sababu Kalinyo alikuja kama Skudu alivyokuja. Skudu kaja ile wenzenu mimi kaja kutuonyesha pale. Ashamaliza kazi yake. Unajua hao wenzetu wanapenda kusajili mtu aende akaonyeshe show dakika 0 akaondoka. Tuliwagea Emmanuel Okwi.
Okwi.
Alicheza mechi moja akachukua milioni zake 60 tukamrudisha kwetu. Sisi unajua tunaweza. Na hawa wanatufuata sisi kwa sababu sisi ni waanzilishi, sisi tinga tinga. Tunachonga barabara afu wengine wanapita. Ila watu thamini sisi tuliotengeneza njia, kwa sababu hatua ya Champions League, hatua ya kwanza wanacheza watoto, kwa sababu huwezi kusikia Al Ahly, Mamelodi, Simba, Wydad wanacheza hatua hii.
Sisi hatuwezi kucheza na Kitayose kutoka huko wapi huko Djibouti.
Kigoma.
Jamani, mimi nataka nitangaze dabi hapa ya hela. Kama kuna mtu anaweza kuongea maneno ambayo yalionyoka na maneno yale ya kashfa ama kuambia majirani zake, mimi nataka niweke hapa dabi. Nani anaweza hapa? Nani anaweza kutangaza dabi? Nimemwona mtu wa kuongea dabi hapa, wako wawili wa Simba. Wa Yanga mbona simuoni kama vile anaweza kuongea vile?
Hawawezi kutokea blaza. Hawawezi kutokea blaza. Hawawezi kutokea.
Wala unajua dabi.
Sisi tuna balaa zito. Sisi ni hatari.
Nataka niweke dabi hela. Nataka niweke hela dabi.
Nakutafutia vigogo wawili.
Nasemaje? Nasemaje blaza?
Hawawezi.
Nasemaje? Maneno kidogo, mpira mwingi.
Usijali dogo, ngoja mimi nikutafutia
Nasemaje? Maneno kidogo, mpira mwingi.
Wewe bwana, mbona kama unanong'ona vile?
Akutafutia na kuletea.
Kama unanong'ona.
Mimi si niko mwenyewe wananionea.
Yuko wapi huyo dabi?
Mimi nitakuwaleta.
Ah blaza, mimi ni wa Simba, mimi naweza kuongea mimi mwenyewe binafsi. Hawa waje 10 hao.
Na ndio maana kwamba nimesema nimekuona wewe muongeaji. Natangaza dabi ya hela, dabi ya hela, mtu muongeaji. Akimshinda mtu namtoa hela sasa hivi.
Aje mtu aje. Aje. Aje.
Wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi wananiita Abby Mastori. Katika 1 na 2 na 3 tuko katika mtaa wetu wa kujidai. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment vile vile. Mimi wananiita Abby Mastori, kipindi chako kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Bado tuko tuna mzozo mkubwa sana na bado watu wengi hawajatokea. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza.